Vijana, kesho yetu ni hakika.
Tanzania inafunguka kiuchumi. Ni zamu ya wawekezaji wa ndani kutumia fursa hii adimu inayotolewa na serikali ya awamu ya sita chini ya shujaa wetu, kipenzi chetu, jemedari wetu, Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza tangu Tanzania ipate uhuru, inaingia katika orodha ya nchi chache duniani zenye meli za kusafirisha gesi. Ikumbukwe kuwa gharama kubwa ya gesi za majumbani inasababishwa na gharama za usafirishaji wa gesi kwa kutumia meli za kukodi. Uwepo wa meli hii iliyopewa jina la Milambo itafanya upatikanaji wa gesi za majumbani kuwa bwerere na bei che, kwa sababu meli hii ina uwezo wa kubeba tani 6,000 mpaka 7,000 kwa wakati mmoja, yaani sawa na mitungi midogo ya gesi milioni 1.
Tanzania ya Samia tumevuka.
Kwa kuwa tunayo meli yetu wa Tanzania iliyoletwa na mwekezaji mzawa kufuatia ushawishi wa Rais Samia Suluhu Hassan, ni hakika kuwa bei za gesi zinaenda kushuka kutokana na unafuu wa usafirishaji wa gesi. Ndiyo maana tunasema Rais Samia Suluhu Hassan ni mama wa vitendo.
Pamoja tulipotoka tumevuka pamoja, tunapokwenda TwendePamoja.